Yeah.
Hairidhishi. Kwa upande wako umepokeaje?
Kawaida kusema sio mashindano, tumeona mashindano yenyewe. Yaani tunachukua kawaida kwa sababu sisi sasa hivi tunapima, tuna test mitambo. Kwa hiyo mitambo yenyewe ndio inatestiwa. Kwa hiyo kinachotokea chote tunaenda nacho. Kwa hiyo unajua wachezaji wapo likizo sasa hivi, wachezaji kibao wapo likizo. Kwa hiyo kinacho hawa waliopo sasa hivi tuna test mitambo.
Sawa.
Unaona vijana damu changa ni nyingi. Kwa hiyo sisi tunalizika fresh.
Mlikuwa mnatamba kwamba ili kombe mnaenda kuchukua, huenda mkapoza roho zile ambazo mlikuwa nazo za uchungu kwenye msimu uliopita, mmekosa makombe yote. Leo tena natuambia mna test tu. Hii vipi ili makombe kwenu leo?
Kutesti nasema kutest, naona kuchukua kombe. Kwani tumetoka? Sisi bado tunaendelea.
Bado mpo.
Kwa hiyo ina maana sisi bado tunaendelea. Timu inaweza katokea nyuma. Simba alikuwa ngapi kachukua kombe? Ligi kuu. Tumemuongoza muda gani sisi? Karne na karne mpaka aje kuchukua ubingwa, lakini mwisho wa siku na sisi sasa hivi zamu yetu, wacha ongoze kundi, siongoze nini, mwisho wa siku tunachukua kombe. Sisi tunakuchukua kombe. Sisi tunachoangalia si furaha yetu wachezaji kuangalia kilichosajiliwa. Je, ndio ile krimu ambayo tulikuwa tunaitaka sisi? Tunaona nyewe wenyewe mmeona, nyewe mashahidi. Usajili mpya mmeona. Achia mbali ya vijana waliopo wanacheza mpira. Vijana wapo wataenda bado wana umri mdogo. Kwa hiyo sisi tunaangalia mashindano ya kimataifa ya msimu unaokuja basi. Lakini haya
Jimmy Ukonde anafaa kweli kuvaa jezi ya Yanga?
laza tena jezi waliompa naona jezi nzito sana, lakini namba 30 na ngapi hiyo kubwa. Wamtafute namba ya mjini ile, yani namba mjini anatofaa. Huyo ndo Konde Boy sasa hivi sasa mjini. Alafu kingine tunasema tunitoe salamu tu kwa serikali, labda upande wa Manara apewe ulinzi. Kwa hicho kilichotokea leo, anahitajika alindwe. Huyu ni mwananchi, kijana wetu. Umeona sisi tunatambua kwamba alikwenda pale kwa kazi maalum, ametimiza kazi yake.
Kazi maalum kapewa na nani?
Mwananchi unapoenda, hata wewe mwenyewe leo hii ukiambiwa bwana kafanye kazi maalum sehemu fulani, utaenda kufanya kazi, ukimaliza utarudi nyumbani, utaendelea shughuli zingine. Kwa hiyo Manara sasa hivi baada ya kutoka kunakokwenda, safari tumeandaa wenyewe, akapumzike. Akirudi nyumbani ana jambo lingine tena, anawapasua tena. Kuna vitu vingine bado hajaviweka wazi. Kwa hiyo wajipange. Bado anaenda kuwashona, na safari hii sasa hivi hatuwaachi. Janja janja Manara sasa hivi ndugu yangu kafanye kapumzika mapumziko ya usalama, ukirudi nyumbani njoo cheze Yanga, njoo kae Yanga Afrika. Si 700,000 tunatoa alafu ufanye kazi yoyote. 700,000 tunaitoa tu fresh. Kwa 700,000 kuitoa kitu gani?
Lakini Sekeli, majina yale inaonekana kama ndo yanaenda kupungua. Yanga kama wanafurahia kwa sababu hiyo, kwa sababu Manara alikuwa anaonekana anawakera anavyosema yeye.
Manara sisi wa kwetu. Leo katoka malazi. Jamani nilikuwa nafanya haya kwa sababu ya 1 2 3. Sasa kitu gani kijana mwenyewe, maana bado mtoto mdogo, unajua walikuwa wanamzeesha, walikuwa wanampa majukumu mazito. Amefanya kazi kubwa lakini hawajaheshimu. Kwa hiyo kijana tunamchukua anakuja nyumbani kukaa kupumzika. Tunamkaribisha sisi kama Manara Yanga Afrika. Mimi kama wakali wa VPB, kiongozi wa wakali wa VPB nasema hivi, jamani, ulinzi tunakupatia kuanzia leo, siku ya kwanza leo baada ya kutoa kuchomoa beti, tunakupa ulinzi. Na sasa hivi vijana wapo nyumbani kwako wanakulinda. Yapo umeenda nje ya nchi, lakini nyumbani kwako kuna ulinzi. Fikiria baba Yanga, mama Yanga, mke wake Yanga, hivi maana atakuwa Simba, watoto Yanga, hivi nyinyi mjulizi? Kazi maalumu, watu wa usalama, wao mtulie.
Vipi aje isemee Yanga awe msemaji?
Sisi kusema wasemaji wapo wa Yanga Afrika, wapo wasemaji. Sisi tunamhitaji Manara aje akae nyumbani apumzike. Walikuwa wanamzeesha, wamtumikisha kwa miaka 6, 700,000. Inaniuma sana. 700,000 zaza.
Safu yenu ya ushambuliaji imepewa jina Umama. Vipi itakuwa dafu?
Huu muda sasa hivi nakwambia hivi, sawa? Hii steka ambazo zimesajiliwa pale juu sasa hivi. Jamani, jamani. Wao wenyewe wanajua kinachoenda kutokea. Tunaomba mechi muda wote ya Simba na Yanga, saa yoyote. Ni kazi yetu ni moja tu, kuwaita tu wachezaji bwana, njoni kambini kesho. Tuna mechi kesho kutwa. Wachezaji waliosajiliwa Yanga sasa hivi, sio ile wachezaji kusema eti wakae kambi wiki nzima, mwezi. Tunasajili leo, kesho wanacheza mechi.
Kaka wanapita banda, lakini Peter Banda.
Banda nani? Sasa banda mlango si alikuwepo hapa juzi. Mmoja mmoja. Hamjaona banda juzi?
Na mmemposti sana.
Sisi tulikuwa tunapigisha shoti, hawa hawajua walikuwa hawaelewi. Sisi tulikuwa tunamvali, tunampa thamani. Simba sisi tunawapigishaga shoti mara nyingi ili wasajili mchezaji kwa bei ghali. Umeona? Kazi yao sisi tunajua ni washamba. Hapo mjini angalia viongozi wa Simba wamechelewa kuja mjini. Kwa sisi watu wa mjini wajanja wajanja tunaamua tunawapigisha shoti leo, tunaamua bana leo hii tumtengeze nani awe mjini. Peter Banda alikuwepo mjini. Juzi hajasaini, ameongeza dau kwa sababu yetu sisi.
Kwa hiyo sisi mpaka sasa hivi si washindi. Unajua hela waliompa Banda?
Tuambie.
Siwaambie, waambie kwa mbele wenyewe mkataba wa Banda wa mbele. Simba washazoea kumkataba miaka miwili miwili, lakini wamempa miaka mitatu. Imeshakutokea. Banda amesema miaka mitatu.
Lakini Sekeli, jambo la mwisho, kijana wenu mmemlea, mmemtengeneza, amekuwa mchezaji mkubwa. Mmemwania, mmeshindwa kumrudisha, amerejea Simba, Yusufu Mhilu. Hili kama mwana Yanga unajisikiaje unaposikia?
Wakati huu sisi sasa hivi sio wa kuchukua wachezaji wa kokota. Kwa muda sio nataka wachezaji ambao anakuja kwetu anacheza, anapambana na wachezaji wakubwa. Sisi tunakwenda mashindano makubwa sasa hivi. Tukisema sasa hivi wa ndani simuona wapo ndani hapa. Lakini leo hii tuchukue wachezaji wa ndani wa kawaida ambao ligi yetu sisi ya kawaida hii ya makando makando, leo akiwa bingwa, wanataka bingwa awe nani anakuwa bingwa? Sisi hatuwezi kusajili. Sisi tuna mipango endelevu, tuna mpango wa kucheza maklabu bingwa kweli.
Lakini nakuumiza kiasi gani kuona mchezaji mmemtengeneza afa anaenda kumtumikia mtu mwingine?
Yeye ni mchezaji, yupo kazini. Sawa, mimi nawaambia tu, unajua tusifanye mchezaji akawa shabiki. Ndio maana tuko na wale wanaokataa fulani asije kwetu. Mimi nawapinga moja kwa moja. Mchezaji sio shabiki wa Yanga au shabiki wa Simba. Yupo kazini. Kwa hiyo kama kijana ameona huko amelipwa vizuri, tumempigisha shoti na wamekubali, ameenda kucheza kwao, acha akacheze. Ila sisi tuna imani akiwa vizuri, amefikia tunapotaka sisi. Yanga ya kwake. Yanga ya kwake. Jina lake kwenye penseli, tunaanza kutoka kwenye penseli, Yusuf Mhilu penseli. Kesho mwalimu anafuta, anaandika tena, anafuta, anaanza kuandika na peni. Leo atatusumbua, haiwezi kutusumbua. Kwa hiyo Yusuf Mhilu tunakutakia kila heri, kacheze, ila mwisho siku sisi tukikuhitaji utakuja. Yes.
Okay. Tangaza kwa mabingwa.
Hujapotea, hukunitafuta.
Sijakuona mjini mimi.
Mimi hukunitafuta.
Vipi sasa?
Ungenitafuta ungeniona.
Vipi tathmini yako? Maanake ligi ilimalizika na Simba kachukua ubingwa kwanza, tuanzie hapo.
Nafikiri Manara kaongea leo na alitaka kuzungumza baadaye, TV kazimwa ili tusiendelee kusikia kwa sababu alitaka kutoa maelezo jinsi gani walikuwa wanapata ushindi.
Ndio.
Kwa hiyo wakakatisha tu ile nani. Nafikiri tukimpata Manara akibanwa vizuri ana mengi ya kutueleza.
Kwamba manake labda ubingwa wao uliochukua ulikuwa na namna yoyote nyingine tofauti na uwanjani?
Kuna
Kuna namna yoyote nyingine ilifanyika tofauti na uwanjani?
unasema
Yaani nasema kuna namna nyingine yoyote, kwa sababu umesema Manara akibanwa vizuri ataeleza ukweli. Kuna namna yoyote wewe ukizani?
nafikiri alikuwa anataka kuelezea Manara jinsi gani Simba ilikuwa inachukua ushindi, wanashindaje, wanafanya nini. Kuna mazingira mengine unakuta kuna mtu anakaa kwenye yuko kwenye offside na anashinda, utasema yeye ndio imamu msikitini, lakini anaweza akashinda. Kwa hiyo Manara alikuwa na maelezo yake, anataka kueleza jinsi gani viongozi wake walikuwa wanaweza kuitumia pesa vizuri ili wapate ushindi. Kwa hiyo kwenye hilo nafikiri tukimbana Manara na mengi ya kutueleza.
Ndio. Sasa hivi tumeona mmeweza kufanya usajili kwa maana ya Mbundo, Konde, pamoja na kina Juma Shaban. Unaonaje wewe?
Kwangu mimi naona ni wachezaji wazuri sana. Ni wachezaji wazuri, ni wachezaji ambao nilikuwa natamani kuwasikia na kuwaona. Leo nimewaona na wakiwa wamekuja, lakini bado hawajaanza kazi. Mimi nasubiri tu Mwenyezi Mungu ajalie waanze kazi. Naamini watafanya mengi mazuri.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo katika msimu ujao labda tutarajie Yanga kurudi katika makali yenu yale kampa kampa tena.
Sisi makali yetu tulikuwa nayo muda mrefu, sema tu tulikuwa tunakwamishwa muda mwingine na marefa wao. Kama alichotaka kukisema Haji wakakatisha TV.
Kwa hiyo cha mwisho sasa cha kumalizia cha kuambia mashabiki wa Yanga.
Mimi ninachotaka kuambia ni kwamba mashabiki wa Yanga wafanye kila kinachowezekana, tupate mashabiki wapate nafasi ya kwenda kuonana na yani wawe wanakuja kwenye kila mechi watakapokuwa wanapata nafasi ya kuja kwenye kila mechi, na pia wanunue jezi vile vile. Wakiweza kununua jezi mashabiki wa Yanga, huo ndio utaratibu. Leo tumemkuta kuna mtu mmoja anauza jezi feki. Kuna mtu mmoja anauza jezi feki. Tulimuuliza pale, wewe unauza jezi feki sababu ni nini? Nini kinachopelekea? Oh, mimi napewa sijui na mtu gani. Basi tukamwambia tu kwamba hili jambo tumkabidhi engineer mwenyewe Els. Tukawasiliana naye tukamwambia Els, hebu angalia. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wa Yanga jezi wakanunue sehemu husika. Huu ndio utaratibu uliokuwepo. Ili Yanga ipate pesa, nenda kanunue jezi sehemu inayohusika. Usiende kununua kwenye zile janja janja zile. Yeah.
Kuondoka kwa Manara labda panawafanya mpumue sasa watu wa Yanga.
Kwa sababu alipokuwepo alikuwa anaisaidia Simba sio Yanga. Alikuwa anaisaidia Simba sio Yanga.
Maanake alikuwa anawakera sana kwa kuita labda majina gongo wazi, utopolo.
Ni maneno ambayo yalikuwa yamezungumzwa, na hayo maneno yanazungumzwa tangu mtu anazaliwa kwa mama yake. Siku ya kwanza anazaliwa, wanasema yani huyu mtoto miguu yake umeona ana unyayo mkubwa, yani ule mtoto lakini anakuwa, anasoma na maisha yanaendelea. Kwa hiyo sisi tushazoea kuitwa majina mabaya na tushaitwa majina mabaya wakati tunachukua makombe.
Na sasa hivi mnaitwa utaputapu wenyewe wanaisema huko.
Tunaitwa yani mimi lolote tutalipokea.
Utaputapu.
Yani yoyote anayejisikia huu ndo muda wao sasa, wenye majina yao mabovu watuletee sisi kama wana Yanga, tutayapokea, tutayaangalia, tutaangalia lipi tulitumie, kwa sababu hata waliotupa tulikaa kama kamati tukayajadili, tukasema bwana, hili hapa tunalionaje, tulitumieni vipi, hili hapa mnasemaje? Kwa hiyo tunawaruhusu yoyote mwenye jina lake analolisi kwake bovu, yeye atuletee kwetu, litakuwa jipya.
Ndio, kwa hiyo kwa msimu uliopita mlichagua utopolo.
Tuliamua kulichagua kwa sababu aliyezungumza tukalipokea, na ndio maana hatukutaka hata kumpiga mtu. Hata wewe hapa sikukurushia hata ngumi. Ndio maana ukaona ukituita hivyo sisi tunanyamaza tunacheka, lakini ujue maana yake tumelikubali, tumelipokea.
Mimi si mjumbe. Mimi mjumbe tu, kazi yangu nimetumwa.
Wewe umetumwa sawa sawa na wale wenzetu mbumbumbu, na mbumbumbu hajawaita mtubaki, kawaita bosi wao alikuwa Ismail Aden Rage. Ni mbumbumbu, yani mbumbumbu. Kuna mbuzi kwa mbu moja, zikiwa mbili zinaitwa mbumbu, alafu zikiwa tatu zinaitwa mbumbumbu. Kwa hiyo wale wenzetu ni tatu, yani kutwa mara tatu, mbumbumbu.
Moto kuondoka kwa Haji Manara Simba, nyinyi kama watani wa jadi hamuoni kama ladha ya utani wa jadi unapungua hivi unavyomtania mtu unaona kama hivi?
Wewe msemaji wa Manchester United unamjua?
Hapana.
Wa Real Madrid unamjua?
Lakini kwetu Bongo
Wa Barcelona unamjua? Tusiteke kulialisisha mambo tukasema kwamba mtu fulani anafanya vizuri kwa sababu ya hizi kelele, wakati Real Madrid hawana huo utaratibu. Real Madrid hawana msemaji anayepiga piga kelele. Real Madrid hawana sijui nani, au Barcelona hawana watu wa hivyo. Kwa hiyo hii ni hapa tu Tanzania, tena sehemu chache tu. Kwa hiyo sisi ndio maana tukastuka baadaye tukaachana na watu wa aina hiyo. Hatutaki wasemaji wa aina hiyo. Sisi tunataka wasemaji ambao mtu katulia, anaelezea jambo kwa utulivu, sio tu payu payu kama wale kutwa mara tatu mbu mbu mbu.
Okay. Kuna swali?
Real Madrid wana mganga, lakini na nyinyi mna mganga.
Real Madrid sio sisi. Niulize mimi nina mganga? Sina mganga, nina waganga. Nina waganga 12. Nina waganga kwa ajili ya watu kama wewe wenye midomo michafu wanaweza kunipatapata. Yani naweza nikakushtakia, tunapiga tu simu moja. Bwana vipi? Bwana kuna mtu kanisumbua, alafu nina mganga kwa ajili ya wale watu, nikiinua mguu naye anakanyaga, naye nina mganga wa aina hiyo. Kwa hiyo itashindwa Yanga, itashindwa timu za Tanzania bwana. Hiyo si waganga kitu cha kawaida. Wewe unataka mganga kutoka wapi? Labda nikukabidhi.
Sasa mbona Morrison mmemshindwa kumloga?
Morrison hatukutaka kumloga, tuliona kuna utaratibu unaofanyika. Lakini wewe uone mtu mwenye akili zako unaweza ukavua nguo ukabakia na mwanandani. Ile si mwanandani ile.
Na chupi yenyewe 500.
Bwana Morrison kabaki na mwanandani. Kwa hiyo inapobaki mwanandani, ile ni utaratibu ambao unawezekana upo katika wale watu wetu waliokuwa nani, maana tunasema tuna watu.
Bado anavaa chupi la zamani. Shukrani sana.
Asante sana. Ila ile nguo kidogo inabidi kwamba afanye utaratibu aibadilishe, asiwe anavaa zile. Alikuwa anatakiwa apate boxer. Asivae zile, zile ni tatizo kidogo, ni shida kidogo, na ndio maana kina Kaseke wakawa wanamzuia kwa sababu walikuwa wanajua kwamba shida yake yule wanaijua. Saidi Juma Makapu alikuwa analala naye chumba kimoja, alikuwa anainuka anashika mti fimbo, anainuka anamtazama, anacheka. Kwa hiyo lile ni tatizo ambalo analo muda mrefu. Simba tunawashukuru kwa kutuchukulia yule mtu.
Kwa sababu ilikuwa ni matatizo.
Kuna mwingine mwenye swali? Hakuna. Basi asanteni. Mimi nachokiomba tu muambie tu mashabiki wa Yanga wanunue jezi original. Asante sana.
Jina lao vipi?
Nani?
Jina ambalo mmepewa.
Na nani?
Si hilo mmepewa na watani zenu?
Lipi? Yani mimi nataka kulisikia. Naam.
Kwa kumalizia tu.
Ndio.
Sasa hivi
Yaani usiseme kumalizia wakati wenzako wanahamu. Ndio.
haya, moja kati ya maswali ambayo atakuuliza, mimi nataka kuuliza.
Ndio.
Moto usajili wenu sasa hivi unaonekana moto sana.
Ndio.
Neno moja kwa watani tupunde.
Sisi usajili wetu sio moto leo. Sisi tulikuwa na usajili mzuri, sio kipindi hiki tu. Sisi tunakwamishwaga na hao marefa marefa wao. Na kama hicho alichotaka kusema Haji Manara leo kwamba bwana mimi nataka niseme kwamba jinsi gani viongozi wangu wanataka wakakatisha. Kwa hiyo sasa lile swala tutakaa na Manara kama kamati, tutaongea naye kwa sababu sisi blaza yetu, au sio bwana, tutaongea naye bwana Haji, hem tueleze vizuri kwamba hao jamaa walikuwa wanatumia mbinu gani katika kufanya hivi. Ikiwezekana rekodi clip wewe tu, hakuna atakayekikatisha, tia kwenye peji yako, sisi mashabiki wako tupo.
Yeah.
Sisi mashabiki wa Haji Manara tupo, tutaenda tutamsikiliza, atatueleza vizuri Haji Manara.
Mboto ni shabiki wa Haji Manara.
Mimi ni shabiki wake. Ni mtu ambaye katika miongoni mwa watu ambao wanamuelewa, wanampenda sana. Kwa sababu Haji Manara mimi simuelewi leo, tangu kipindi hicho Wailesi, yeye anapiga piga anaimba kaswida, na mimi ni mmoja miongoni mwa watu nilikuwa nikisikiza sauti yake inavutia. Huyu mtu mbona ana besi lakini anatengeneza anaani vizuri. Kwa Mimi ni shabiki wake, sio leo tu.
Kukosekana kwa Haji Manara katika soka kutapunguza hamasa
Ndio. Haiwezi kupunguza kwa sababu Haji hajakosekana, Haji bado yupo na ameshaanza na utaratibu mzuri.
Haji hajakosekana. Ukisema amekosekana ndio unakosea.
Haji anaendelea na shughuli zake. Yanga oye!
Oye.